Idris yuko sawa kabisa, hana tatizo lolote, apitii chochote. Kwenye kubadilika mwonekano mtu ni maamuzi binafsi ya mtu. Kwa hiyo kupungua, kunenepa, kama hivyo mtu anaweza kusema Lulu kabadilika sasa hivi, katengeneza shape. Mimi ndo ninayejua ukweli wangu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe ni muonekano ambao labda yeye ndo anataka au anapenda, lakini mimi kama ndugu yake nikikaa naye nikimwangalia, simuoni kama ana tatizo lolote analolipitia. Kama changamoto zake binafsi labda hajaamua kuziweka wazi na hajaamua kuniambia hata mimi ndugu yake, lakini kwa ninavyomuuliza na anavyosema na ninavyomuona pia yuko sawa, hana tatizo.
Ule muonekano ni ameutafuta ama vipi? Kwa sababu sio ule ambao alikuwa nao zamani. Yaani ni kwa maana amejipunguza ama imekuwaje?
Ya, amepungua tu, ameamua mwenyewe kujipunguza.
Ah, do maajabu.
Ameamua kujipunguza mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe tu.
Okay. Na hana issue yote ya kuumwa, kwa sababu wengine wanasema akiongea wanakuwa kama anaongea vitu ambavyo hawamuelewi na nini.
Issue ya kuma na labda wanashindwa tu kuelewana. Unajua Idris sana sana ni mtu wa masiala, alafu anapenda sana utani. Kwa hiyo anaweza kawa labda yeye anafanya utani watu wengine kwa sababu akimuona vile kapungua, akifanya mautani wanahisi ana shida, lakini Idris hana shida yoyote, hana tatizo, yuko vizuri na mzima kabisa wa afya.
Ulivyopost ile video reaction ya watu kushangaa muonekano wake, hajachukia, hajatamani uishushe, yaani ufute, I mean.
No, tulirekodi kwa mapenzi. Tulirekodi kwa mapenzi, hadi yeye mwenyewe amefurahia dada yake amekuja kuniona, tumechukua snap nini, amefurahi. Hizo comment ni ambazo anapewa kila siku na hawezi kubishana nazo. Lakini yeye yuko sawa na maisha yake yanaendelea, kazi zake anazifanya. Si mnamuona hata mitandaoni anaposti kazi zake.
Yeah.
Yeah, anaendelea vizuri, ila watu kujaji ni kawaida na moja ya watu kujali pia. Kwa hiyo sio kitu kibaya pia.
Wewe vipi wakikuuliza sasa unajibuje? Yaani inakuwaje kama vile comment zinavyokuja?
Naambia kama hivi ninavyokuambia wewe Vido, na wajibu kama ninavyokujibu wewe kwamba mimi namuona yuko sawa. Kwa macho yangu namuona yuko sawa, tukiongea namuona yuko sawa. Kama ana tatizo lolote, labda kama analo lakini ambalo mimi hajaniambia, na nikimwangalia silioni tatizo, mimi naona kaamua zake kupungua, kakonda. Kwa sababu unajua na mtu anaweza akakonda lakini nuru hana. Yeye nuru yake bado anayo, nuru anayo, sema tu ni amepungua sana.
Wewe kwa wewe ukimuona anakuvutia tu, hana neno.
Of course siupendi muonekano huo, sio muongo, sio mnafiki, sawa. Lakini sasa kama yeye mwenyewe ndo anaupenda, mimi ni nani nimpangie vitu kwenye maisha yake, kwenye kujipangia kwamba inabidi sasa unenepe. Yeye kaona kwamba akikaa vile ndo anapenda. Labda pia ana kazi ambayo anategemea kuifanya, inahitaji muonekano wa design ile, kwa sababu yule ni mwigizaji. Kwa labda ana kazi hiyo anataka kuifanya, mimi I don't know, lakini what I know ni kwamba my brother is okay and he's very fine, na watu waache kuzua taharuki mitandaoni kwa ajili yake.
Ushamuuliza kwa nini anafanya vile?
Ananiambia mimi niko sawa Lulu.
Oh, da.
Anasema iko sawa, na nikiona mimi iko sawa, mimi nikikaa naye sioni kama ana mabadiliko yote zaidi kwamba amepungua, amekonda, sio kama vile mwanzo hivyo. Kwa hiyo na sitaki ku go deep zaidi kwamba nimuulize, kwa sababu kashaniambia hayuko sawa, na mimi nikimwona yuko sawa. Sasa nikitaka tena kumuuliza ina maana kwamba mimi nataka jibu ambalo nalitaka mimi nilisikie.
Ah, kwa sababu wengine walihisi labda anapitia changamoto ya kifedha.
Ana hela bwana, hela anazo. Hela anazo.
Begi lipo.
Changamoto za kifedha hana.
Ah, hapo sawa.
Begi lipo bado, mpunga upo, hana.